Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na ROMJONS. ROMJONS bana ameweza kuandika makala ndefu sana hapa kwenye page yake ya Instagram akijaribu kugusia maisha, jinsi ya kuishi, tuishije, kwa sababu bana sio kila kitu ambacho nakihitaji kwenye maisha unaweza kukipata. Sometimes kuna watu wengi wamekufa, wameondoka duniani na ndoto zao hazijatimia. Kuna watu wanatamani kuwa na maisha mazuri, lakini mpaka Mungu amemchukua hajakamilisha mahitaji yake. Umeona? Kwa hiyo manake wewe ukishapewa uzima ukapewa afya, ni kumshukuru Mungu, kwa sababu watu wengi sana, watu wengi tumewazika na ndoto zao kubwa tu. Kuna watu ambao walikuwa wanatamani hata nchi yetu ifike mbali zaidi. Kuna viongozi walikuwa na maono wakitamani kwamba natamani mimi kwenye uongozi wangu nifikishe nchi yangu sehemu fulani, au natamani mimi kwenye mziki wangu niufikishe mziki wa Tanzania sehemu fulani, lakini hawakufanikiwa kufanya hivyo, lakini ndoto zao ziliishia hapo na mauti yakawakuta. Kwa hiyo hapo duniani bana, ukiona hujafanikiwa, haujapata kitu ambacho unakitaka, usilaumu sana, usijisikie vibaya. Yote yatapita. Ni mwendelezo wa kutangaza ile ngoma ya kwake Mondi Yatapita, ambayo leo video kama nilivyosema itatoka na itakuwa hewani. Nadhani mpaka sasa hivi ipo hewani, watu wataendelea kuenjoy kabisa. Sasa ROMJONS ameweza kuposti video ya kitambo kwelikweli. Hapa alikuwa bado ni mwembamba sana, kina TID mnyama. Ni video inaonekana ni mambo ya throwback ya kitambo kwelikweli.
Yes, me not dealing, dealing, dealing. Even if I'm chilling, chilling, chilling. That's why I'm in a killing, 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 killing. Yes, I'm turning my swag on 24 hours a day. Born in Kino, but on a mpaka Oyster Bay. Hata kina yani nani, nini, nini. It's about nothing but it's money, money, money. Kwenye bata zote sisi tunafunika.
Na kaja sasa kwamba Yatapita video will be out this morning. Asema kwamba tuwekane wazi kidogo ndugu zangu, akaweka moja ya kulia, tuwekane wazi ndugu zangu. Kupita sio lazima mafanikio na kuwa tajiri. Tunahitaji afya njema, nuru, uzima na kadhalika. Tunaposali na kuomba basi tusisahau kuomba Allah atujalie afya njema na kuondolea na kutuondolea maradhi, na sio kuomba utajiri tu. Mwanafresha kusema kwamba kuna vitu vingi vya kumwomba Mwenyezi Mungu kabla hujaomba utajiri. Yes. Anasema huenda usifanikiwe ya dunia, ukafanikiwa ya ahera. Allah anajua kilicho bora zaidi, kilicho bora kwako kuliko wewe unavyovitamani na kuvitaka. Kwa hiyo unaweza ukateseka hapa duniani, ukapambana sana, ukatafuta sana, lakini bado usifanikiwe. Kuna mtu mmoja pia, kuna pastor mmoja kipindi cha nyuma alisha kuniambia kwamba sasa, alisha kunishauri akaniambia kwamba hapa duniani unaishi maisha ambayo sio ya furaha, hauishi maisha ambayo unayataka, yani hauna pesa, hauna nini, yani unaishi tu yale maisha ya kuungaunga, umepata shilingi 10,000, 5,000 hivi maisha yanaenda. Alafu bado na kwa Mwenyezi Mungu haupo. Yani wewe upo nusu nusu yani. Leo hii unakuja Mungu anaamua kukuchukua, hujaishi maisha ya raha, alafu tena bado mambo yako yalikuwa ni ya ovyo ovyo, ulikuwa na maovu mengi sana, ukaenda motoni. Kwa hiyo ni bora ukachagua upande mmoja. Ukiona kwamba bana mimi mambo yangu hayaendi, bora tu nimrudie tu hata Mwenyezi Mungu, anaweza kunifungulia baadaye, njia yangu ikawa imenyoka. Kwa hiyo ROMJONS akamwambia kwamba wewe usifanikiwe hapa duniani ukafanikiwa ahera. Allah anajua kilicho bora zaidi kwako kuliko kile ambacho unakifikiria wewe. Anasema hapo jirani yako kuna watu wamezaliwa maskini hadi unakuwa wapo vile vile maskini hadi leo. Majirani zako wamezaliwa hawana kitu mpaka leo hii umekuwa unawaona wako vile vile, lakini wanaishi. Utajiri ni afya na uzima. Ondoa mawazo na wasiwasi, ewe kijana wa Kitanzania. Tushukuru kwa kile kidogo ama kikubwa tunachokipata. Asiyeshukuru kwa kidogo hataweza shukuru kwa kikubwa. Asema tusemeni alhamdulillah na tusisahau kuwaombea waliopo hospitalini na kwa wale waliotangulia, inshallah na wapendeni sana. Huyo ni ROMJONS RJ the DJ, ana ujumbe mzito kweli kweli. Ameandika maneno mazito. Basi kwamba hapo asema pachako nipo baba, yani nini tena jamani? Sasa maisha haya jamani, ROMJONS amekuwa motivation speaker. Sasa kwamba lakini umeandika kitu cha maana kweli ROMJONS, huwa nakupenda sana.
Kwamba hasa kwa nini ukikaa kifua wazi na hizo mbavu? Wasema kwamba nakuona unatamba na Esma Platnumz. Wasema hii asikuwahi hata kuihisi kabisa. Wasema unajua RJ, mimi asikuelewagi kamanda, ila uko vizuri sana. Wasema kuna vitu vitamu alafu kuna utamu mpaka kwenye ubongo. Aisee, wewe acha tu jamani, umeandika mambo mazuri. Mungu akubariki RJ the DJ. Wasema bora Diamond aliingilia kati mziki wa staili hii, tungepotezana kabisa, maana hii video yenyewe ni mbovu, alafu msanii mwenyewe ni Romy Jons. Kwa kweli Diamond alifanya vizuri kutuokoa, kwa kweli alifanya vizuri kutuokoa. Wasema kaka Bili wa Profesa ulikuwa mwembamba enzi hizo. Kwa wembamba huo aisee, Neila asingekukubalia mzee baba. Wasema kwamba ujumbe mzuri sana, sema wasiokuwa na akili wataona ni kawaida tu, lakini ujumbe huu umenigusa sana. Watu wengi tunatamani maisha ambayo ni ya leo tu, lakini hatujui kesho yetu. Tunatamani kuwa na maisha mazuri. Je, finally unakuwa wapi baada ya kuwa na maisha mazuri? Msemo wako Romy Jons umeutolea mfano mzuri sana. Kuna watu ambao wamezaliwa maisha yao yapo hivyo hivyo, lakini wanaendelea kuishi na siku zinaenda, na hakuna chochote ambacho kinabadilika kwao. Lakini sasa tukienda mbele turudi nyuma, je, wana furaha nayo maisha? Lazima tujiulize pia. Unajua sawa, unaweza kuishi maisha ambayo siku zote upo wewe ni mzima na maisha yanaendelea, mnachokipata mnakula, mnaenda, lakini sometimes unakuwa hauko happy nayo maisha. Unakuta jirani yenu labda anafanya, anapiga kitu ambacho ni kizuri, anafanya nini, watoto wake wana dress vizuri, wanavaa vizuri, vitu kama hivyo. Kwa lazima pia na watoto wale watoto ambao ni wa hali ya chini lazima wajisikie vibaya. Sasa tunatamani na sisi pia tungekuwa na uwezo tungefanya hivyo, lakini pia afya ni kitu cha muhimu kama alivyosema of course, lakini pia na maisha bana, tunatamani pia tuwe nayo tu maisha ambayo ni bora pia. Kwa sababu mwanetu siku hizi hautemani tena na Lukamba. Lukamba siku hizi umeshatemana naye, okay. Unasema kwamba Romy Jons, maneno mazuri sana, nimekukubali mzee baba, maneno mazito na yenye maana kwelikweli. Tuishi tukikumbuka watu, kuna watu ambao wana shida kuliko sisi. Kwa hiyo tumebidi tufurahie kile ambacho tupo nacho na sio kulaumu kila siku na kulalamika maisha magumu. Tufurahi hata kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu katubariki nacho. Anasema hivi TID, mziki umeshawahi kuandika chorus mbaya? Jamaa anajua kuimba sana. Anasema RJ the DJ umeanza kuimba zamani sana. Ameanza hasa kitambo sana huyu mwamba. Ameishi South Africa huko kabla hajarudi Bongo tena. Kwa Diamond huyu mwamba anamjua, ni hustler sana, amepambana sana, maharakati kitambo sana, ni muhuni kitambo sana. Kwa hiyo ndio maana mwamba huwa anakubalika sana kwa mdogo wake Diamond Platnumz. Bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comments za watu kwa Romy Jons RJ the DJ baada ya kuandika ujumbe wa kuelimisha jamii kidogo, wakijaribu kuwasihi watu sometimes tulizike na kile kitu ambacho tunakipata, tusionyeshe tukuwa na tamaa sana kivile, tukatamani vitu vikubwa ambavyo viko nje ya uwezo wetu. Rizika na kile kitu ambacho unakipata kwa wakati uliopo.